Madam Wema Sepetu kwa mara ya kwanza amejitokeza na kutoa pongezi zake kwenda kwa huyu wa kuitwa Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala kutokana na ile siku ambayo huyu Harmonize alimvalisha pete Kajala Masanja. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare baadhi ya picha za matukio ya hiyo siku na kuandika ujumbe hapa, na mimi nitakusomea ujumbe huo. Lakini tunafahamu Madam Wema Sepetu hii ndio ya kwanza kuiongelea baada ya Kajala na Harmonize kuvalishana pete, lakini ukiachana hivyo hakutokea katika tukio hilo, yani hakwenda kwenye tukio hilo, na watu wengi walikuwa wanajiuliza, je, ni kitu gani kinaendelea kwa Madam Wema Sepetu? Tunafahamu ni moja kati ya watu ambao wana ukaribu mkubwa sana na huyu wa kuitwa Kajala. Sasa inakuwaje kutokea kwenye issue yake kubwa hiyo? Sasa hapa ameandika ujumbe huu hapa, na mimi nikusomee alivyoandika. Kaandika hivi: let me take this opportunity to congratulate the both of you all, deserve each other. Mungu awatangulie ise na wapenda, mkawe na amani na furaha. Wakamtagi pale Kajala Frida pamoja na Harmonize. Hayo ndo yalikuwa maneno ya Wema Sepetu kwenda kwa Harmonize pamoja na Kajala. Tunafahamu wawili hao wamevalishana pete na huenda mambo ya ndoa yako mbioni kuanza kushughulikiwa sasa. Lakini watu wengi wanajiuliza ni kwa nini Madam Wema Sepetu hajatia neno lake hapa, au kwa nini hakutokea kwenye hiyo siku ya muhimu sana kwa Kajala, lakini pia kwa huyu msanii wa kuitwa Harmonize. Bwana, hii ni Msasa Media. Unaweza share na mimi kupitia hapo kwenye comment kuhusiana na hichi ambacho amekiandika Madam Wema Sepetu kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.